Habari yako mtazamaji wa ASAM Online TV popote pale ulipo, ikiwa leo ni tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2024, majira ya saa 7 mchana, nipo katika eneo la Mpendae, shehia ya Mpendae, mkoa wa Mjini Magharibi. Kuna tukio ambalo limejitokeza, tukio ambalo ni la kusikitisha kabisa katika nyumba hii ambayo nyumba hii ilikuwa ikitumika kama abekari zamani. Tukio gani hilo? Basi nikusihi tu uwe nasi mwanzo hadi mwisho na kuweza kujionea.
Jina naitwa mkaguzi wa polisi Mwalimu Yusuf Vuai, askari shehia ya Mpendae.
Naam, kamanda, kwanza ningeomba kufahamu kuhusiana na hili tukio, nyinyi kama jeshi la polisi mlipokea taarifa muda gani na baada ya kupokea taarifa mkachukua hatua gani?
Jambo la kwanza kwamba taarifa tumepata tuko kwenye kikao cha wazee wa Mpendae katika skuli ya sekondari ya Mpendae hapo. Tukapata simu kwa raia mwema wa maeneo ya tukio, na mwanzo kupata taarifa tu tukafika katika eneo la tukio, mimi na sheha kufika tukaona ile, tukaona mwili. Kwa hiyo hatua ya mwanzo nikachukua kupiga viongozi wangu wa polisi, OCCID, nikampiga afande OCD, na baada ya hapo tukapiga simu ustawi wa jamii, tukapiga simu zimamoto, wakafika kwa wakati katika eneo husika.
Naam, baada ya kuiona hii maiti, pengine kupitia kwenye jeshi la polisi labda mmegundua kitu gani kupitia hii maiti?
Maiti kwanza tumeifika, tumekuta imelala katika sehemu yake ya kawaida ya malazi, ambapo kikawaida na baada ya uchunguzi wa mwanzo wa daktari amesema kwamba imekufa katika maradhi ya kawaida, hakikuwa hakikudhuriwa wala hakijafanya majeraha yoyote kwa kweli, lakini tu kimetokea kati ya siku 3 au 4 nyuma, kwa sababu kimeharibika sana na imevimba sana. Kwa hiyo hakukuwa na tukio la kihalifu kwa uchunguzi wa mwanzo, kwa sababu hakina majeraha yote ambapo tumeyagundua mpaka.
Naam, mwisho kabisa kwa jeshi la polisi mnatoa wito gani kwa wananchi kwa ujumla?
Wito kwa wananchi ni kwamba kwanza ni kutoa taarifa ya wahamiaji au wakaazi wowote katika maeneo,
Naam.
kwa sababu imegundulika kwamba kuna wananchi hawakai Mpendae, hawafanyi shughuli zao Mpendae, lakini ikifika muda wa usiku wanakuja kupumzika Mpendae. Sasa watu hawa natoa wito kwamba tuwatambue na tutoe taarifa kwa masheha au vituo vya polisi au hata askari shehia, ni kuwatambua, na tukifanya hili tutaepuka mambo kama haya. Kifupi kwamba ndio hivyo.
Majira ya saa 4:15 niyo kwenye kazi zangu za shehia, nikapigiwa simu na balozi shehia namba 1, ananiambia sheha, uko wapi? Nikamwambia niko skuli ya Salim Turki, tuna kazi hapa. Kanambia kuna kijana hapa tunakisia leo ya tatu hatujamuona, lakini tunasikia harufu kashakufa, kwa hiyo njoo huku. Kaambia basi sawa, nakuja. Kwa bahati nilikuwa na askari wangu shehia, tunafanya hizo kazi pamoja. Nikamwambia afande, twenzetu sehemu kuna tukio limetokezea. Na basi twenzetu, tukaja zetu hapa. Kufika hapa kweli limetokezea ile tukio, na yeye askari shehia akanambia, sheha wewe tulia hapa, mimi nenda kituo cha polisi kutoa taarifa na sehemu husika nyingine kwa utaratibu wa kushughulikia hili swala. Hivyo ndio nilivyopata taarifa.
Naam. Naam, baada ya kupata hii taarifa sasa wanasema huyu kijana akafariki, pengine labda chanzo kitu gani cha huyu mtu? Naam, baada ya kufika hapa
Maelezo ya daktari ni kifo tu cha hafla cha kafa, manake si kama labda kahujumiwa au kapigwa au nini, ni kifo kifo cha kawaida.
na labda pengine hapo alipokufa hii nyumba Wanaishi watu au vipi? Labda nyumba gani alikuwa akikaa hapa au?
Hii nyumba inakaa watu, lakini yeye alikuwa akiishi bekari. Bekari mwanzo ikifanya kazi, lakini huko nafika mwaka wa tatu au zaidi haifanyi kazi. Yeye akaomba kuja kulala tu. Kwa hiyo akanakuja kulala, lakini kuja yake ndo anakuja na kuondoka. Kwa anakuja na kuondoka. Ndo anaishi hivyo.
Naam, na huyu mtu anafahamika hapa kwa jina gani labda?
Anafahamika kwa jina moja tu la Masoko, kwa sababu alikuwa hana maskani ambayo labda anakaa watu wanajua na hivi. Alikuwa kazi zake ziko kwenye mabekari. Kaacha hapa, lakini na mabekari mengine anafanya, lakini pia hajui kwa sababu kama ni mtu msiri alikuwa. Hana sehemu maalum anakaa manake.
Naam. Na pengine sasa baada ya kufika hapa kwa nini hawa watu pengine hawajatoa taarifa labda ni mapema, pengine labda kwa nini taarifa ilitoka leo na wanasema kwamba harufu ilikuwa tangu juzi?
Unajua, inawezekana kuwa wao wenye nyumba walikuwa hawajui. Walihisi waliposikia harufu hiyo jana, walihisi kama panya. Natokezea ndani ya nyumba kufa panya na harufu ikawa kama hiyo. Lakini pia yule rafiki yake ambaye tulikuwa tunampoint kwa atatupa mashirikiano, pia hatukumpata. Hatujui yeye anajua nini kuhusu swala hili. Kwa hiyo kilichotokea pale, nashukuru. Kwanza namshukuru askari wangu shehia, lakini nashukuru jeshi la polisi kwa ujumla kwa mashirikiano waliotupatia. Lakini nashukuru ofisi ya wilaya kwa kunipa mashirikiano mpaka kufanikisha swala hili. Nawashukuru sana.
Naam, mwisho kabisa wito wako ni upi kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi, tusipende kuishi peke yetu peke yetu au kulala peke yetu. Sisi ni binadamu, tumeumbwa na sauti tunaweza tukaondoka. Kwa hiyo tujenge kwanza mazoea na urafiki wa watu, lakini tupende kulala na wenzetu kwa sababu hatujui tutakufa lini. Hili ni jambo la mwenyewe Mwenyezi Mungu. Tupende kuwa na upendo sana na jamii ili kitokezea. Lakini pili, hata kama mtu ni mtu mpita njia, wakati uko ndani ya shehia, waripoti kwa sheha ili sheha ajue kuwa ndani ya nyumba fulani kuna watu wanaishi, japo kuwa wanaingia na kutoka. Ingetusaidia sana leo. Lakini tunahisi anaingia anatoka, lakini kwa taarifa kwa sheha haipo, hatumjui, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kinachoingia ndani ya shehia lazima masheha tujue. Hii ni faraja itakuwa kwetu sisi, lakini na wao pia. Leo tungejua haya ingekuwa jambo rahisi na jepesi. Inawezekana kuwa jamaa zake wapo, lakini hatujui. Kwa hiyo serikali kama serikali itachukua maamuzi yake juu ya swala hili.
Ile tukio leo, maana tangu jana nasikia harufu ambaye nalala chumba hicho hapo. Sikia harufu, kuna nini? Ah, itakuwa mtu kajamba. Uongo, nguo itakuwa inanuka. Kasachi sachi hamna kitu. Ngoja tutoke huku nje. Kutoka nje tunaona nzi hapo tele wanang'ong'a ng'ong'a hapo, nachungulia unakuta mtu kavimba. Kwa hiyo tukaitaita watu leo siku ya Jumapili, ndo watu wakaja hapo kama mlivyoona hapo, ndo hivyo hivyo.
Naam, hii harufu mulianza kuisikia leo au tangu lini?
Tangu jana asubuhi Jumapili.
Naam, baada ya hapo mkachukua hatua gani hiyo leo
Leo ndo hatua iliyochukuliwa kuja kutizama huku kuna kitu gani. Kaja tukatizama huku hakuna panya, hakuna nini. Watu wakachungulia hapo dirishani ndo akamwona huyo mtu.
na mkatoa taarifa wapi baada ya kumwona huyo mtu?
Taarifa zipelekwa kwa sheha, naibu wa sheha, wote wamefika. Ndipo hapo akaenda akachukua askari huko ndo akaja nao.
Naam. Sasa huyu mtu nyinyi mnamfahamu, marehemu aliyefariki mnamfahamu?
Aliyefariki kiukweli sifahamu jina lake kamili. Namfahamu kwa jina la Masoko ambaye akifanya kazi katika bekari hiyo humo. Hiyo bekari alimokufa humo. Alikuwa anafanya kazi, anafanya mikate. Kipindi bekari imekufa tu hafanyi tena, yeye akaenda kufanya sehemu nyingine, lakini humo akawa anakuja kwa ajili ya kulala tu.
Naam. Sasa mara ya mwisho mlimuona lini?
Mara mwisho sikumuona, ila nilisikia sauti yake siku ya kama si Jumatano, Alhamisi.
Sasa sauti yake anasema, maana nilikuwa narudi kashalewa, anazungumza hapo sana, anasema anasema anasema, ishafika mida yake anaingia ndani analala.
Ilikuwa ni muda gani huo?
Muda kama saa 2.
Baada ya hapo hukumsikia tena au kuna mtu mwingine yoyote ambaye alimuona baada ya siku hiyo ya Alhamis au kumsikia?
Baada ya hapo mimi sikumsikia tena siku hiyo.
Naam. Naam, tumalizie. Wito wako ni upi kwa majirani wenzako, wananchi wote kwa ujumla, una wito gani kulingana na tukio hili ambalo lililojitokeza?
Wito wangu kwa vile yule alikuwa akikaa watu wawili humo ndani, mmoja aliondoka, alikuwa aseme mie naondoka lakini nimemwacha mtu fulani, lakini yeye kaondoka tu hakusema chochote. Tangu siku hiyo ndo hivyo. Watu waseme kama tumekaa humo ndani tunaishi vipi, lakini mtu hajulikani, anaingia anatoka, yeye anaenda safari zake anarudi.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, naamini umeweza kujionea na kusikia kile ambacho kilichojiri katika nyumba hii ambayo marehemu Bwana Masoko aliyepoteza maisha anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 51 katika nyumba hii iliyokuwa ikifahamika bekari hapo zamani. Nikusihi tu uendelee kufuatilia taarifa zetu kupitia ASAM Online TV, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Imad Abeid, Zanzibar.